Sana mtazamaji wa Azam TV Channel 2 katika kipengele cha mjadala mkuu, ambapo leo tunazungumzia swala zima la topic inayosema elimu, ubinafsi na kukosa malengo vinakwaza tasnia ya filamu nchini. Elimu, ubinafsi na kukosa malengo, je, vinakwaza tasnia ya filamu nchini? Hili ni swali ambalo limeulizwa na mtayarishaji wa kipindi hiki kwa niaba ya Watanzania wengine ambao wanafuatilia kipindi cha Morning Trumpet kutoka Azam TV Channel 2. Kuweza kupata majibu ya swali hili, kama dhana hii ni kweli ama si kweli, hapa studio kuweza kuzungumza haya tumemwalika Abdallah Said Mkumbila almaarufu sana kama Muhogo Mchungu. Abdallah, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Naam kaka, leo tunaiangaza dhana nzima ya elimu, ubinafsi na kukosa malengo, lakini katika tasnia umekuwepo kwa muda mrefu na umewatengeneza watu wengi, lakini mpaka leo bado upo katika tasnia ya filamu na jina lako likiwa liko juu sana, moja kati ya wasanii mahiri hapa nchini.
Ndiyo.
Siri ya kuwepo katika kiwango hicho kwa muda mrefu ni nini?
Labda niseme kwamba siri kubwa ya kuwa kwenye kiwango hichi, kwanza kabisa ni kuwa na nidhamu. Yaani nidhamu ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, uvumilivu. Yaani unavumilia kwa sababu yani unaweza ukaenda mahala, yani watu wanajua na wanajua uwezo wako, lakini wasikutake wakamchukua mtu ambaye hana uwezo kwa sababu zao tu. Kwa hiyo bila kuwa mvumilivu unaweza kusema hii kazi basi mimi sina haja nayo. Lakini kinginewe ni umakini. Inabidi uwe makini sana unapokuwa kwenye kazi hii, kwa sababu yani kuna sehemu unaweza ukategewa kitu cha kukuharibia wewe ukaweza kukikiuka kile kikwazo. Kwa hiyo mimi naamini hivi vitu vitatu ndio vitu vinavyonilinda mpaka sasa, kwa bado niko kwenye eneo la filamu na tamthilia, na naamini nitaendelea bado kuwepo kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akinijalia umri, manake umri ndo kitu kikubwa sana.
Ni yake majaliwa, inshallah tuombe uzima katika hilo.
Naam.
Na tunaliona jina la Muhogo Mchungu, hebu niibie siri leo, lilitoka wapi?
Hili jina lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kulikuwa na marehemu kakaangu, alifariki mwaka 93. Unajua kipindi kile tunakaa Manzese kulikuwa na fujo fujo nyingi sana, wezi walikuwa wengi mno. Yaani kama mnakaa siku moja bila kumkimbiza mwizi inakuwa haiwezekani.
Haiwezi kutokea, lazima akimbizwe mtu.
Yaani haiwezekani. Lazima atakimbizwa. Sasa marehemu kakaangu aliokota chuma, kile chuma akakipa jina, kinaitwa pumu kumchungu. Yaani akikupiga nacho utaumia. Sasa mimi kile chuma pumu kumchungu, yaani nikikupiga na kile chuma utaumia.
Pumu kumchungu. Kama ukipata ile lazima utasikia.
Sasa mimi kwa kweli nilikuwa nimependa sana lile jina. Nikaona itakuwaje. Lakini tukaenda baadaye mwisho mwisho huku kabla sijapata, yani nakipenda kile chuma, nikawa na rafiki yangu mmoja alikuwa anauza mihogo pale Manzese. Hapa ukipita mbele Manzese darajani, ambako sasa hivi ndo kuna magorofa yamejengwa mawili.
Ya benki haya, kuna moja la benki, moja kuna hoteli.
Wacha hii ya mkono wa kushoto, yani kama unaenda mjini mkono wa kushoto. Yaani ukipita ile baa ya pale Sharp Corner, mbele yake pale kuna magorofa mawili pale yamejengwa. TRA wako pale. Pale zamani sisi ndo kulikuwa na hoteli inaitwa Angola, na ndo ilikuwa mihogo, si ilikuwa inauzwa pale barabarani. Yaani barabarani ndo kulikuwa na biashara mihogo. Sasa palikuwa na rafiki yangu alikuwa anauza mihogo pale. Kwa bahati nzuri na mimi nikawa nimeenda pale nikawa nafanya naye biashara. Sasa
Ya mihogo.
ya mihogo. Yaani nimemkuta pale, lakini hilo jina alikumkuta yeye na biashara yake mihogo, lakini jina likanikuta mimi. Mtu anarudisha, bwana huu muhogo nimeuonja, huu muhogo bwana muhogo mchungu.
Kwa hii mali iliyonipa chungu.
Huu muhogo mchungu. Yaani kati ya mihogo 7 au 8 uliompa, mmoja unakuwa wa uchungu.
Una uchungu chungu.
Bwana muhogo mchungu. Wewe kila siku ukija muhogo mchungu, muhogo mchungu. Basi hilo jina nipe mimi, na naambia wale wafanya biashara. Sasa unajua wafanya biashara mara nyingi wanakuwa ni wale wale, hawabadiliki. Sasa ikaenda ile muhogo mchungu kweli likaja kuwa ndo jina langu.
Likashika
Sasa nikawa nimepata faraja kwamba ile pumu kumchungu kule na hii muhogo mchungu imekuja kuingia.
na mchungu imekuja kuziba jina ulikuwa ukilipenda toka mwanzo. Hii
Ndo asili. Lakini nyingine ni kwamba mimi huwa sipendi kumzunguka mtu.
ndio hasi.
Ukinifanyia kosa na kuambia. Sasa nilipotoka kule kwenye biashara kuja katika maisha ya kawaida pia, yaani mtu mimi akiwa anamsengenya mwenzake mimi sipendi.
Pale pale.
Pale pale namwambia bwana, huyu alikwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo bwana, huyu jamaa ile jina la Muhogo Mchungu linamfaa sana bwana, mwacheni aitwe Muhogo Mchungu.
Linafaa libaki pale pale.
Wewe mtu kila kitu ukimwambia neno ukalifikisha kwa wenyewe, niambia maana yangu ni kwamba kama unalolisema la ukweli basi turekebishe, lakini kama la uongo ijulikane wewe muongo.
Turekebishe. Hii ni mwongo. So dakta, hii ndio asili ya neno hili, jina la Muhogo Mchungu. Nakumbuka katika baadhi ya tamthilia ambazo umewahi kuzicheza katika moja ya kituo cha runinga hapa nchini, aliwahi kuibuka moja kati ya wasanii, alitoka katika mchezo akaja kama ndugu yako Bwana Katumba. Yuko wapi huyu?
Isa Katumba yuko Mwanza. Yupo Mwanza, na kule Mwanza wana kundi la sanaa wameanzisha. Nafikiri inaitwa Kirumba
Kirumba Arts, nafikiri Sanaa Arts.
Sanaa, kitu kama hicho.
Yeah.
Yupo.
Tutegemee siku moja tutaweza kuja kuona ushirikiano wenu tena baadaye katika sanaa au hamjawaza kabisa?
Na hata mwaka jana nilikuwa nao, nilikwenda mwaka jana, walikuwa na program ambayo walikuwa wanafikiria kuifanya, sijui walikuwa watapeleka televisheni gani, sijajua bado, na wakasema kuna baadhi ya sehemu watanishirikisha, lakini mpaka sasa sijawaona. Sasa sijajua bado tatizo liko wapi.
Turejee sasa katika hili, tumeona usimamizi wako wa mambo, uyakinifu katika moyo na kuto kuyaficha ficha maneno ndio kunakupa heshima ya jina hili la Muhogo Mchungu.
Naam.
Leo tunayangaza malengo ya wasanii wengi pamoja na hulka ya mmoja mmoja kati yao. Unahisi yanaweza kuwa na mchango wote katika kiwango cha sanaa ya filamu ambako imefikia hapa leo nchini kwa sasa?
Labda niseme kitu kimoja tu. Kitu cha kwanza kwamba mara nyingi msanii kunakuwa na wasanii wa aina mbili. Msanii mmoja anakuwa ni mwenye kipaji, yaani huyu ana kipaji tu, lakini mwingine anakuwa akasomea sanaa. Kwa hiyo ili tuweze kwenda, lazima hivi vitu viwili vipatikane, kipaji na elimu.
Na elimu kwa mtu huyo mmoja, au lazima washirikiane wawili?
Inawezekana kwa mtu mmoja au inawezekana wakashirikiana wawili. Kwa hiyo ili sanaa iweze kwenda mbele, lazima elimu na kipaji viwe pamoja, kwa sababu kipaji chenyewe kinakuwa kama kiko hivi. Kwa hiyo ukikutana na kitu mbele huko, kipaji kimegota. Kwa hiyo ukipata elimu unapaa.
Naona katikati ya hili la kipaji na elimu, wasanii wa kongwe ukiwepo wewe, akiwepo King Majuto, pamoja na Mzee Jangala ambaye leo kaanza kutengeneza movie nyingi sasa na vijana wengi wanamtumia sasa kama daraja la wao kupita kuweza kufika katika mafanikio kutokana na umahiri wake.
Ndio.
Unahisi hili lina tija katika kusaidia kukuza sanaa ya Tanzania kwa sasa?
Ni kweli, kwa sababu unajua Waswahili wanasema ukikaa karibu na walidi utanukia.
Kwa hiyo lazima usogele waridi.
Lazima kwa sababu unajua hapa katikati kulikuwa na kusema kwamba wasanii wa zamani wale wazee wamepitwa na wakati. Hilo jambo lilikuwepo. Lakini dhana ile ilikuwa mbaya. Dhahabu katu haishuki thamani. Dhahabu itakuwa dhahabu tu, hata ufanye unavyofanya.
Itakuwa dhahabu hata ukaifungia miaka 20 katika itabaki kuwa dhahabu tu.
Lakini pia marehemu babu yangu aliniambia kwamba yani taa au kitu chenye mwanga hata kama utakificha uvunguni, mtu akiingia chumbani, huku uvunguni mbona kama kuna mwanga, ule mwanga utaonekana. Yani maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba yani lazima watu waende kwa wale watu wanaojua ile kazi, waliofanya ile kazi, wakakae nao, wasome kwao. Baada ya kusoma kwao, yani kusoma unajua kwa namna nyingi, unaweza hata ukamsikiliza au ukamwangalia au ukamwambia labda kitu fulani kwamba bwana, mimi naomba unisaidie na hadithi yangu. Mimi nina hadithi hii, hadithi nataka kuigeuza kwa filamu, hebu ni hadithi yako. Mtu akahadithia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufika pale, ukamwambia hapo, mimi naona hichi tuondoe, hichi tuondoe, tuongeze hichi na tuweke hichi, kazi inaenda. Unaona? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hilo kuna baadhi ya watu hawalifanyi. Hawalifanyi, mwingine ni binafsi tu. Yaani ndio ule ubinafsi uliosema kwenye mada yako. Mtu mwingine anakuwa mbinafsi.
Binafsi ataka yeye kama yeye.
Yaani mimi ndio niwe kila kitu na simulizi mtu yoyote, lakini kumbe kwenye simulizi mtu yoyote linafanyika kosa. Leo hii unaweza ukakuta kwenye filamu kuna vitu vya kiasili. Mfano ni kwamba watu wanapeleka posa, watu wanapeleka posa, watu wanafunga pamvu. Hivi vitu lazima umpate mtu anayejua.
Anayefahamu hasa kupeleka posa kunafanyikaje na taratibu nyinginezo zinafanyikaje.
Utakuta wamechukuzana watu chungu mzima, na wanawake pia wamo wanapeleka posa, wanawake pia wanakwenda kupokea nani, kusikiliza pamvu.
Hakuna kitu kama hicho.
Na tukiwa tunaliangalia hili Muhogo Mchungu, katikati yake tunaona pia maadili sasa na huu uhalisia ambao umeuzungumza. Kuna watu hawavai uhusika tofauti na wasanii wale wakongwe. Ukimwona akisimama kwenye eneo lake, anasimama yeye kama yeye. Wakati mwingine hata zile tabia za binafsi unaweza ukaziona kwenye ile sehemu, kwa hivyo ikamsababisha mtu kupata ujumbe kwa haraka. Hawa wasanii wetu ambao wanachipukia kwa sasa wanaweza kufanyaje kufika hapa sasa?
Kubwa ni mazoezi. Mazoezi na kujua unatakiwa ufanye nini. Mimi nilikuwa naangalia channel moja ya nje. Kuna mtu mmoja anaitwa yule bwana yani yeye sinema zake nyingi akicheza anacheza kama afisa wa CIA au afisa wa FBI. Lakini huwezi kuamini kuna sinema mpya ambayo alikuwa anataka kuiandaa, akawa anafanyishwa mazoezi na afisa mpelelezi wa mazoezi katika kitengo cha FBI. Huyo mtu kashacheza zaidi ya filamu 100. Lakini bado anafanyishwa mazoezi.
Mazoezi licha ya kuwa na
Akashacheza sinema kama zile, lakini anafanyishwa mazoezi. Maana yake nini? Kwamba mazoezi ni kitu cha lazima. Leo hii unaitwa bwana, wewe unataka ucheze kama askari. Si unaona jinsi ulivyo unafaa kwa askari. Askari wa namna gani mimi nataka nicheze?
Maadili, miko, taratibu za askari yukoje?
Lazima uwarudie wenyewe. Lazima uwarudie wenyewe. Bwana huyu bwana anataka kucheza kama askari. Askari wa namna gani? Huyu askari anataka kucheza ambaye atakuwa labda anamhoji mtu. Maana askari anayemhoji mtu yuko tofauti na askari ambaye anatakiwa kwenda kumkamata mtu. Vitu hivi viko tofauti. Yaani mtu mwingine kazi yake kwenda kumkamata mtu, huyu mwingine anatakiwa kumhoji mtu. Yaani yule anayemhoji mtu lazima atakuwa na maswali na namna gani ya kumhoji. Lakini kuna mtu mwingine ambaye atakuwa na maswali ya kulazimisha. Yaani kumlazimisha mtu atoe habari. Yaani kuna mtu lazima mlazimishe atoe habari. Maana kuna mtu mwingine anakuwa kama ndimu. Ni uliwahi kutumia ndimu au unaweza kuwa hujawahi?
Ndimu.
Ndimu ili uweze kuitumia lazima uisage, uiminye. Mtu mwingine atoi habari mpaka aminywe. Inawezekana kwamba wewe uko kwenye kitengo cha kuminya watu. Kwa hiyo kimsingi vitu vya namna hiyo ndio mtu aseme.
Lazima aminywe niweze kutoa habari. Wakati ukifungwa mic hapo nilisikia ukisema kwamba pilipili inawasha na inafanyaje?
Juzi tulikuwa na, yani mtu asema bwana alikuwa analalamikia kuhusu jina la Muhogo Mchungu. Na wewe kila siku Muhogo Mchungu, Muhogo Mchungu. Nikamwambia ndo ladha. Akaniambia sio ladha bwana wala nini. Nikamuuliza je, pilipili inafanyaje? Ukila pilipili inawasha. Nikamwambia haiwashi, ile ndo ladha yake.
Hiyo ndio ladha ya pilipili yenyewe.
Tukabishana. Tukabishana, nikamwambia sikiliza nikwambie. Hivi nikukuuliza swali, mfano mkono ukiwasha unafanyaje? Akasema ninajikuna. Nikamwambia nani uliomuona kaingiza kidole kwenye ulimi anakuna kwa sababu anawashwa na pilipili?
Anakuna
Nikamwambia ile ndo ladha yake.
baki na hiyo kwa wakati huu kutoka kwa Muhogo Mchungu. Hao ndio magwiji na hao hizi misemo na vitu hivi ni hazina ambayo wasanii wachanga wakiweza kuitumia vizuri ni rahisi kuweza kuvuna maarifa haya na kuweza kubakiza akina Muhogo Mchungu wengine wengi katika tasnia ya filamu, ambao ukiangalia leo unakuwa na kiu ya kumuona kila wakati anapokuwa akifanya uigizaji katika aidha filamu ama katika maigizo. Tutakwenda kuangalia maoni ya wachangiaji ambao wametumia katika ukurasa wetu wa Facebook, yatasomwa hapa na bettyomara na tutaweza kuyashiriki kwa pamoja na mgeni wetu leo hii katika mjadala mkuu, Abdallah Saidi Mkumbila, maarufu sana kama Muhogo Mchungu, ili tuweze kuona ulituandikia nini, umezungumza nini katika mawazo yako, alafu baada ya hapo tutarejea kuweza kuhitimisha kipengele cha mjadala mkuu Jumatatu ya leo ama Jumatatu ya Pasaka, ukisema elimu, ubinafsi na kukosa malengo, je, vinakwaza tasnia ya filamu nchini? Betty yuko tayari na maoni yako kupitia katika ukurasa wa Facebook.
Mtazamaji, kupitia ukurasa wetu wa Facebook, maoni ni kama yafuatavyo. Kwiringa Kunofu anasema hoja siyo elimu. Wasanii wangapi enzi za Mzee Jangala walikuwa wanaigiza ila hawana elimu? Kikubwa ni kutambua kipaji na kukiendeleza. Pia ubinafsi unatokea pindi msanii anajua sehemu hawezi kuvaa uhalisia utakaofanya hadhira ielewe. Ukijiona huwezi kuvaa uhalisia, achia wengine na sio kuigiza, kukosea na kujiaibisha na kuaibisha tasnia ya filamu kimataifa. Julius Stephen anasema huyu ni wa Lindi.
Ni kweli kabisa ukosefu wa elimu, ubinafsi na kukosa malengo vinakwamisha tasnia ya filamu. Kwanza wasanii wengi hawana elimu, wanatumia uzoefu, ndio maana wanarudia rudia filamu. Pia wasanii wanaojiita wakubwa ni wabinafsi, hawataki kuwasaidia wasanii chipukizi, ndio maana kila filamu unakuta kina fulani. Na pia wasanii wetu hawana malengo, akitoa filamu moja moja tu anaanza kuishi maisha ya kifahari badala ya kuwekeza. Azam TV mpango mzima. Richard David Mafaru, Azam 1 na 2 kuonyesha filamu kulikuwa na ulazima gani channel ya sinema zetu kuwepo? Au inawezekana malengo ya channel hizo yakawa si channel za michezo kama tunavyojua? Ila kama ni za michezo basi filamu zenu hatuzitaki, tutazikuta sinema zetu. Yaya, umesikia hiyo?
Ya, hii changamoto iko watu wa programming.
Okay. Rafael Sama wa Moshi anasema elimu haina shaka, linajulikana game limekosa wataalamu watakaoweza kutumia elimu na vipaji vyao kuifikisha mbali sana. Vyuo vipo vingi ila mwamko ndo hasi, maana wanategemea kipaji huku wanasahau kuwa nafasi ya elimu ndo mkakati mpya utakaoweza kutanua wigo wa kazi zao, na tunapozungumzia elimu inaweza ikawa ni formal au informal. Pili, ubinafsi nalo lipo, na ukitaka kuamini angalia filamu zetu, mtu mmoja ndo kila kitu katika filamu, yaani huyo huyo ndo mtungaji story, director, location manager na kadhalika. Na wenye taaluma hizo wapo ila hawajapewa nafasi. Je, ubora utapata kweli? Na yote hii inatokana na kujipa matumaini kwa kuwa umeshacheza filamu mbili tatu, basi unajiona umeshamaliza. Rafael Sama anasema kukosa malengo kwa baadhi yao ni kweli wapo kwa kuwa wapo au kwa kuwa wameambiwa tu wanaweza, ndio hivyo. Kwa mtu mwenye vision and mission na akasimamia mambo yake, hakika njia ya mafanikio ipo. Lakini kitu cha nne ni wanaosimamia hizi kazi za wasanii. Sanaa imekuwa haimnufaishi msanii ili atoapo kazi moja apate kurudisha investment yake na faida aipatayo imwezeshe kufanya kazi nyingine yenye ubora zaidi. Mwisho, filamu zetu zipunguze kukopi na kupaste. Creativity ndio itawatoa hapo walipo na sio kuiga kazi za watu waliokwisha fanya yao.
Na labda Beti, tukiwa tunaangaza haya na Muhogo Mchungu, tunaona kuna hii hofu kwamba inawezekana kabisa kuna wasanii wakubwa hawapendi kuwasaidia hawa chipukizi. Lina mantiki yote ile, Abdallah?
Mi niseme kwamba Waswahili wanasema panapofuka moshi pameficha moto. Hili lipo, lakini je, unamsaidia mtu kwa namna gani? Yaani unamsaidia kwa vipi? Mtu mwingine anataka umsaidie acheze kwenye filamu. Ukimuuliza anafanya mazoezi wapi, akwambii. Hujamuona akicheza, unamsaidia nini?
Na anataka mcheze filamu, hujampima uwezo wake.
Anataka ucheze. Lazima umpime uwezo wake ujue. Lakini mwingine yani ameshacheza filamu, ameonyesha uwezo. Yani kwenye filamu anaonekana kabisa huyu ameonyesha uwezo. Yule kweli inawezekana kuna baadhi yetu wanamzuia mtu kama yule asipande, kwa sababu anajua huyu akipanda itakuwa tabu, kwa sababu anacheza yani unaona kabisa huu uchezaji wake, kama wewe unacheza namba 6 na yeye anacheza namba 6.
Itakuwa tabu kwa.
Kwa hiyo unaona kabisa hili litakuwa tatizo kwangu. Lakini ili twende mbele lazima watu wengine lazima chipukizi waje. Lazima chipukizi waje ili twende mbele.
Na tunaona kuna maoni haya ya Rafael Sama wa Moshi, kaandika maoni marefu, lakini katikati hapa anazungumza kuhusiana na elimu. Tumezoea sisi kuamini kwamba elimu lazima uingie darasani, lakini anasema haiwezekani. Elimu inaweza kupatikana katika nadharia. Haya maoni ya Rafael Sama wa Moshi kwamba kuna elimu ya kinadharia na hii elimu ya kisekula ambayo lazima uende darasani. Vijana wetu wengi leo wanakosa hii elimu ya kinadharia ambaye angeweza kujifunza katika mazingira. Anaishi katika mazingira ambayo tayari yameshaharibika, watu wananoka, wanaomzunguka pia wamekwisha vurugikiwa. Tunawezaje kunusuru hii hali? Muhogo Mchungu.
Ukweli ulivyo ni kwamba labda niseme kwanza, sanaa ina nguvu mno. Sanaa ina nguvu sana. Nguvu ya sanaa ni kubwa. Kwa sababu mimi nasema, yani akili yangu inafika mbali, nasema kwamba hata baadhi ya watu ambao wanataka kutangaza bidhaa zao au wanataka kufikisha elimu kwa watu, watu wengine wanaandika, wanatoa nini zile haya machapisho kwamba labda ugonjwa wa kifua kikuu uko hivi na hivi na hivi na hivi, wanatumia pesa nyingi kule. Mimi nafikiri wangeliwatumia wasanii, kazi ingekuwa rahisi sana. Kwa sababu msanii leo mfano labda kama kuna baadhi ya misemo Leo hii unaweza yani kama sasa hivi unapita mitaani kule kwenye ile mitaa ya Uswahilini Uswahilini kidogo utasikia tu kantangaze.
Mm. Mhm.
Yani kuna filamu watu, yani hiyo ilikuwa ndo msemo wao.
Mhm.
Ule msemo wa kantangaze sasa hivi umekuwa kama ndio wimbo wa taifa. Sasa hebu je, fikiria tungechukua wasanii wakafanya habari ya malaria, wakafanya habari ya kifua kikuu, wakazungumzia habari ya ukimwi.
Wakafanya. Mhm. Mhm.
Yani wasanii ndio wangekuwa, yani mimi naamini hata machapisho yasingekuwa na kazi, kwa sababu kuna gharama kubwa inatumika kwenye haya machapisho tofauti na wasanii ambavyo wangeweza kulipa.
Na utaona Na utaona matangazo ambayo wasanii wanashirikishwa, hata mvuto kwa watu wanaangalia unakuwa ni wa haraka.
Mtu mwingine analingoja kabisa, anasema bwana, nangoja tangazo la fulani, nangoja nasubiri tangazo la fulani.
Anafanya nini? Anafanya nini? Hapa na tayari ujumbe umekwenda hapo.
Ujumbe umefika tayari.
Mhm. Na tunaona kuna hii shida ya kukopi na kupesti, kwamba tunanakili filamu nyingi baadhi yetu. Umezungumza hapa kwamba mtu anaweza kuwa na mawazo na ubinafsi, hata kukumpa ile hadithi mtu akamsaidia kuitengeneza akaipanua. Ugonjwa huu.
Mimi labda niseme kuiga ndio maendeleo.
Mm.
Mimi kuiga sibishi.
Mhm. Mhm.
Mimi ninachokataa kugandamizia.
Mhm. Kwamba unachukua kama ilivyo, unaitoa hapa unaweka.
Na ugomvi wangu mimi kwenye kugandamizia.
Mm.
Yaani unachukua picha kutoka huku, unachukua karatasi nyeupe, unaiweka chini yake, alafu unachola kwa juu yake.
Mhm. Alafu unafuatilizisha.
Pa, mimi ule ndio ugomvi wangu.
Mm.
Yaani kuna watu tunaiga mpaka suti ya loi, yani katika sinema ile kama mtu kavaa suti ina rangi ya blue, na wewe unaitafuta suti ya rangi ya blue vile vile.
Na nataka blue. Kama kiatu cheupe na wewe cheupe hivyo hivyo. Kwa wale ambao walipitia shule za msingi zamani, kulikuwa kuna madaftari meupe miaka ya 80 80 hapo. Kugandamizia ilikuwa ni unachukua na paka paka na mafuta, ukiona haitokei vizuri, weka mafuta futa ya taa. Alafu kiona ukimpiga mwalimu hivi anaona hii jamaa ndio lenyewe ili kumbe hamna kitu.
Jamaa amechora vizuri lakini kumbe hamna kitu.
Beti, tumalize batch ya pili hiyo.
Harun Chilimba wa Chibondata Camp Tandahimba, wapewe elimu ya sanaa na mitaji watafanikiwa.
Hii camp yangu hiyo.
Charles Chelsea, mtuletee channel za Bein Sport tupate burudani ya league zote kubwa za Ulaya. Please fanyeni hivyo. Charles Chelsea pia anasema huyu amerudi tena ametokea Arusha.
Karudi tena. Mm.
Elimu ni tatizo kubwa, sababu wasanii wengi wanahisi kuigiza ni kuwa na kipaji tu, lakini hapana, kwa sababu unaweza kuigiza vizuri ukapata bahati, labda mfano ukapata bahati ya kuigiza na Mr. Ben. Kama huna elimu hutaweza, kwa sababu Kiingereza chenyewe shida.
Mm.
Na chuki ni kikwazo kingine, wasanii wa kibongo hawapendani kabisa. Huyu akipata mafanikio mwenzake anasema mchawi, uchawi huo. Kwa staili hiyo hawatafika, wabadilike. Asubuhi njema kwa Baba Joan kwa kununua kingamuzi cha Azam TV, burudani kwa wote.
Mm. Anampongeza.
Yeah.
Hivi Beti, kusoma sana kuongea Kiingereza? Yaani ukisoma sana lazima uwe unaongea Kiingereza ndio unaonekana wewe msomi. Of course because nyingi
Hapana, unajua unaweza ukawa unaongea Kiingereza lakini kichwani hamna kitu.
hamna kitu. Na kwa nini hatupendi kuthamini Kiswahili? Kama mtu anaona mpaka usome, mimi sijui kwamba ndio
Hapana, kuna kusoma sawa, Kiingereza kinatakiwa kwa sababu unaweza, kwa sababu kutangaza filamu internationally.
Mm. Mm.
Lakini sasa pia unaweza ukawa unaongea Kiingereza lakini pia akili hamna kitu kichwani.
Tunaona Wachina wanakwenda kwenye festival za filamu kubwa, wanakwenda na wakalimani wao na lugha yao wanaishikilia kwamba mimi nitaongea Kichina changu na mkalimani wangu huyu hapa na filamu yangu ni ya Kichina. Au Wafaransa, mimi nitaongea Kifaransa changu ambaye ukijui weka mkalimani wako.
And still kunakuwa na zile translations za chini pale zinakuwa na makosa.
Mm. Si zipo.
Sasa ndo hicho ndo kinachotakiwa.
Hizo sasa hizo ni tunaweza kuwa typing error. Tunafanyaje Muhogo Mchungu?
Mimi niseme ni kwamba yani wazungu mataifa haya mawili wanaamini yanafanya filamu kushinda wao, Wahindi na Wachina.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na ni kweli
Mhm.
Wahindi wanaongea Kihindi kwenye filamu zao, chini yanakuja tafsiri ya maneno kwa lugha ya Kiingereza.
Mhm. Ya Kiingereza.
Wachina wanaongea lugha ya Kichina,
Mhm. Chini anaweka Kiingereza.
chini yanakuja. Lakini kuna lugha ya sanaa.
Mhm.
Akasirike mzungu, akasirike Mchina, akasirike Muhindi, akasirike Mtanzania, utamjua tu huyu kakasirika.
Mhm.
Akifurahi Mchina, akifurahi mzungu, akifurahi Muhindi, akifurahi Mtanzania, utajua tu huyu amefurahi.
Mhm.
Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kubeba ule ujumbe na kuufikisha kwa watu.
Au pengine Muhogo Mchungu labda wazungu wakifurahi, labda wana namna yao, labda unaweza kuona labda huyu sasa ni mzungu, wale wale tu.
Hamna. Wote ni vile vile. Mfano hapa kinatoka kikundi hapa kinachukuliwa kinakwenda kupiga sindimba Ya Kimakonde Uingereza.
Mm. Mm.
Unataka kuniambia wale Waingereza wanajua Kimakonde?
Na wanaifurahia kwa kuwa mdundo na sanaa inafikisha ujumbe unaotakikana.
Wanafurahi, wanapiga makofi, wanashangilia. Sawa sawa. Yani wale watu wamekwenda sawa sawa. Kwa hiyo na wewe unapocheza kwenye sanaa yako umekasirishwa, mtu akajua kabisa huyu kakasirika.
Mm. Mm.
Lakini leo mtu yani kwa sababu script tu ya kulazimisha, la pole sana unalia, lakini wewe ulii.
Na neno la mwisho Muhogo Mchungu asubuhi ya leo, unapenda kuambia nini watazamaji kuhusiana na swala zima la mada yetu hii?
Na
Tufanyeje sasa ili kuweza kurekebisha haya ya elimu binafsi na kukosa malengo ili tuweze kuikuza tasnia ya filamu hapa nchini?
kwanza nikwambie bwana, mabadiliko ni jambo gumu sana.
Mm. Inahitaji muda.
Sio inahitaji muda, jambo lenyewe gumu tu.
Mm. Mm-hmm.
Unavaa kiatu namba 7 leo unaambiwa uvae 6.5. Shida kubwa.
Inabidi utafute kijiko.
Yaani kile kiatu chako mpaka kitoshe kwenye 6.5 ni shida kubwa.
Mm.
Kwa hiyo mabadiliko, yani kwanza lazima uyakubali.
Mm.
Yaani wewe unatakiwa kubadilika, inabidi uyakubali. Yaani sisi wasanii inabidi tukubali mabadiliko.
Mm-hmm. Na ndio tutakwenda.
Mi hata kama nakuchukia wewe, lakini alimuradi unafanya kazi yako vizuri, sina budi kukupenda.
Mm-hmm. Ili maisha yaweze kwenda sambamba. Hebu tulizungumza pale misemo kabla tuondoka Muhogo Mchungu. Tusema kuna misemo ukisikia unaikubali. Hebu yako ambayo unajua hii ya kwangu nikizungumza tu mwenyewe huyu.
Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utalitoboa. Tikiti baya liko shambani kwako. Amna amna ajuae mwenye shamba. Donda la kichwa mkaguzi mkono. Mara donda liko kichwani huku, mkono ukifika ndo hili linapona, kumbe linaongezeka.
Unajua
Sasa hili linaongezeka, kumbe linapona, sababu macho hayafiki.
hivyo ni vitu vya Abdallah Saidi Mkumbila. Nikushukuru sana kwa kuwa nawe katika asubuhi ya leo ya Morning Trumpet, na tukikuita tena inshallah tunaomba uweze kushirikiana nasi katika kipindi hiki.
Tuombeane dua.
Nashukuru sana Abdallah Saidi Mkumbila.
Amin.